Karibuni kwa mara nyingine ndugu wanajadi katika darsa la kujifunza ukweli wa kuishi. Kama ilivyo kawaida, darasa letu huwa ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Huwa ni masaa mawili tu, ambayo masaa haya mawili huwa tunajifunza juu ya ukweli wa kuishi, ulio ukweli wetu, ulio ukweli wa yale yanayotuzunguka katika kuishi kwetu. Na kama ilivyo kawaida, siku ya leo tutazungumzia mambo mengi mazuri yaletayo nuru katika kuishi kwetu, lakini pia yawezayo kutuonesha ni wapi ambapo inatakiwa tupite, ni wapi ambapo hatutakiwi kupita na kumfahamu adui. Ninapozungumza adui, simaanishi mwovu shetani kama walivyosema wengine, kwa sababu katika jadi tumekuwa na uelewa tofauti kidogo, kwa sababu jadi ndio ukweli wa kuishi. Pana baadhi ya viumbe na baadhi ya majina kwetu si rasmi na wala hatuna imani na hayo, kwa sababu tulishawahi kufanya tafiti zetu tukajiridhisha pasipo shaka kwamba viumbe hawa ambao wengine wamekuwa wakizungumziwa si viumbe walio katika uhalisia wa kuishi kwetu. Hasa tukizungumzia kiumbe Yesu au roho Yesu, si kiumbe kilichowahi kuishi katika dunia hii na si roho iliyowahi kuwepo katika dunia hii. Vivyo hivyo hata kiumbe shetani au roho shetani si kiumbe kilichowahi kuishi na si kiumbe kilichowahi kuwepo katika dunia hii, na havipo katika sayari yoyote, bali tu ni namna ya elimu ambayo walitupatia, ambayo elimu hiyo ikaweza kutupotosha na kutuonesha wazi uadui usiokuwepo. Ni sawa na kutengenezewa mazingira ya kugombana na fikira yako. Kuna baadhi ya watu wanagombana na fikira zao wakihisi wanagombana na adui, kumbe wanagombana na fikira zao wao wenyewe. Kama ambavyo nimekuwa nikitoa masomo juu ya habari ya uwezo wa mtu katika kuishi, uwezo wetu ulipunguzwa kwa asilimia kubwa sana na yule aliye adui yetu. Na nimeelezea nikasema adui yetu sio shetani, wala si Mungu, wala si Yesu kwa kadri walivyoelezea, bali adui wetu ni kukiuka mema yetu au kukiukwa kwa mema ya kuishi kwa wale waliotangulia kuishi kabla yetu. Hivyo katika hatua hiyo walijikuta wametengeneza uadui mkubwa ndani yao, ambao uadui huo mpaka leo bado unaendelea kututafuna na unaendelea kutuandama na unaendelea kutufuatilia, na ndiyo maana tunaishi hivi tunavyoishi hata hivi leo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi wanajadi katika hatua ya watu ambao sisi tumejitambua, tuna uelewa mpana na tumekuwa na uelewa usio wa kawaida katika uishi wa dunia hii na viumbe wanaotuzunguka kuliko mtu yeyote ambaye hayuko kwenye maelezo yoyote yanayohusiana na ukweli wa jadi. Ninapozungumza hivyo, simaanishi kwamba kuna baadhi ya watu kwamba sio wanajadi. Watu wote tunaoishi na viumbe wote wanaoishi, ikiwa ni pamoja na dunia yenyewe, ikiwa ni pamoja na hatua za viumbe kutoka sayari zingine na sayari zingine zenyewe, tayari ni uwepo wa jadi na viumbe wote ni jadi, na jadi tulishaelezea kuwa ni utangulizi wa viumbe vya kwanza cha kike na cha kiume toka mwanzo wa kuishi. Hivyo tunapozungumzia sisi wanajadi, maana yake ni sisi ambao tayari tumekiri ya kuwa sisi ni wanajadi na tukaamua kuitii jadi na kufuatilia yale yaliyo msingi katika ukweli wetu ili tuweze kujua yanayotuhusu ili tule mema ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu za namna hiyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba sisi tumekuwa na nuru kubwa katika kuishi kwetu ambayo inatuondoa kwenye mateso ambayo wengine wamekuwa wakiyapitia. Ninapozungumza mateso, ninamaanisha ugumu wa maisha, kwa sababu katika harakati za ufundishaji ambao nimekuwa nikiufanya, nimekuwa nikipokea maswali mbalimbali kutokana na watu mbalimbali wakiuliza kwamba je, tumeona ukiwa na elimu kubwa ukizungumzia juu ya habari ya viumbe hata walioko duniani na walio nje na dunia, yani walio ulimwenguni, lakini sasa tunaomba tufahamu, je, Mungu alituumba kwa sababu gani? Na mbona tunateseka? Au Mungu alituumba tuteseke kwa namna hii? Na kama ndivyo, kwa nini hata upatikanaji wa riziki ya kula wengine hawapati?
Je, Mungu ana upendeleo au ni jambo gani lililofanyika mpaka inafika hatua kuna wengine wana vyakula na wengine hata wanakula na kusaza, lakini wengine wakiwa na pesa, wengine wakiwa fedha hawana, lakini wote tukiwa tunaishi duniani na wote tukiitwa ni watu. Je, kuna upendeleo katika hilo au ni jambo gani? Mimi mara zote nimekuwa nikiwajibu na kuwaeleza Mungu hajawahi kufanya makosa, na mara zote makosa hufanywa na viumbe, na simaanishi tu pekee viumbe watu, kwa sababu kuna baadhi ya viumbe nao wameshakiuka mema yao, na ndiyo maana imefika hatua dunia wengine wameanza kuiona kama si sehemu sahihi ya kuishi. Japo ndugu zangu, niendelee tu kuwaeleza wazi kwamba dunia ni sehemu nzuri sana ya kuishi, isipokuwa mawazo yetu ndiyo yanayotugombanisha na dunia. Dunia haina shida yoyote. Kila chochote utakachokiona kwenye dunia ni shida, basi ujue shida unayo wewe na wanaokuzunguka, lakini sio dunia, kwa sababu dunia bado inaotesha mazao kama kawaida, pamoja na kwamba hao maadui wameendelea kuroga ardhi zetu na kufanya ardhi zetu zisiweze kutoa tena mbegu, zisiweze kuotesha vyakula vya asili, lakini bado tunayo ardhi kubwa sana na tuna njia nyingi ambazo tunaweza tukaepukana na hiyo changamoto ya kuharibika kwa ardhi na tukaendelea kunawiri na kutumia vyakula vinavyotokana na ardhi yetu. Hivyo itakuonyesha wazi kwamba hata hiyo kupoteza au kukiuka yaliyo mema yetu ni kwa sababu tu wengi walikiuka, ndio maana wanaiona dunia ndiyo mbaya, hali ya kuwa dunia haina ubaya wowote. Kwa kuzungumza hayo, itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba mateso ya wengi yanawapata kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. MUNGU alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha ambao wengi wanaopitia ni kwa sababu tayari wamekiuka mema yao, wamekiuka ukweli wao, ndio maana wanajikuta wanapitia kwenye ugumu wa maisha. Katika dunia hii tunayoishi, kuna viumbe ambao walishafundishwa ubaya na viumbe kutoka sayari zingine, ikafika hatua mpaka viumbe wengine wakafundishana kwamba mtu anaweza akawa ni nyama ya kula na akaliwa na mtu mwenzake pale tu atakapokuwa amekufa, yani atakapokuwa ameacha mwili, ambayo haya yote tulishayafunza tukaelezea jinsi ambavyo kiumbe jini atambulikaye kama Rabiu alivyoenda kushawishi ukoo wa Kashmir na wakajikuta hawa kina Hudi wakiwa na tabia hizo za kula nyama. Yani inapoonekana kijana kama sisi ameacha mwili, basi wao taratibu zao walikuwa wakisalia maiti na wakigawana kitoweo na wakienda kupika na kula, ambayo hiyo ilitokea katika jamii ya India katika utawala wa Raga Hindi, ambapo ilifika hatua India wakatokomeza na kukemea jambo hilo. Ikafika hatua sasa mtu anapokuwa ameacha mwili, yani amekufa, anachomwa moto na kuteketea mpaka kuwa majivu kabisa, na ule ukoo ukawa umefukuzwa. Kwa hiyo kwa vitu vya namna hiyo utaona wazi kwamba kuna baadhi ya viumbe walikuja kwa ajili pia kufundisha ambayo yako kinyume na ukweli wa kuishi, ambayo yalisababisha laana katika kuishi kwetu, na wengine hizo laana zimekuwa zikiendelea kuandama. Ninapozungumza hivyo, najua kuna wengine wanajiuliza, sasa mimi nateseka na nimezaliwa kwenye familia ya maskini, wazazi wangu wamekuwa ni maskini toka nimewatambua, nami pia naendelea kuishi umaskini. Je, hayo mema ya kuishi tuliyakiuka lini? Mbona toka tumeishi nimekuwa nikiona baba yangu na mama yangu wakienda tu kwenye ibada kama kawaida, wakienda kwenye dini na wakifuatilia maombi yote na wakiwa wanaishi katika hatua za kumcha Mungu. Je, hayo mema ya kuishi tuliyoyakiuka au walioyakiuka ni yapi? Lakini itoshe tu kueleza wazi kwamba mema ya kuishi yamekuwa yakikiukwa kila leo, na ndio maana hata wanajadi ambao tumejitambua, siku zote nimekuwa nikiwashauri na kuwakumbusha na kuwaelewesha, chochote kitu utakachokifanya kwa wema au ukakifanya kwa ubaya au kwa uzuri wa namna yoyote, kitakurudia. Hata kama hakitakurudia kwa siku hiyo hiyo au kesho yake, ipo siku kitakurudia. Na kama umekifanya, kwa mfano wale anaua mke wake, halafu na yeye anajinyonga, anakufa na yeye, kitaurudia ukoo wako na watoto uliowaacha watatumikia hiyo hatua mpaka itakapofikia hatua sasa wanaona wazi kwamba kweli kuna laana katika kuishi kwetu. Na ndiyo maana nikaeleza Mwanajadi yeyote ambaye amejitambua, jitahidini kadiri na jinsi mtakavyofanikiwa. Epukeni ubaya, epukeni ubaya. Ubaya hakuna hata siku moja utakapoweza kukusaidia, hiyo siku haipo. Pana baadhi ya watu wanaishi katika mazingira magumu, kuna baadhi ya watu wanaishi katika mazingira ya kuhurumiwa kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu kwa sababu wamezoea mazingira hayo, wamejikuta wakiendelea kuwaumiza. Ninazungumza hayo nikiwa na taarifa na experience mbalimbali, hasa kutokana na wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia watoto yatima. Unakuta watu wanajipanga, wanakusanya fedha kwa tabu, kwa jasho, wanaenda kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini wale wanaosimamia vituo vya watoto yatima hawawapatii huduma inayowastahiki, hali ya kuwa fedha ipo, na hata kama ingekuwa ni kuchukua fedha ndogo basi wasaidie, hawafanyi hivyo, bali huendelea kuwaacha wachakae na kuharibika miili, ikiwa ni pamoja na kuugua, ili watie huruma waendelee kupata fedha zaidi. Wewe unahisi familia hiyo ya Mungu yatawaacha salama? Imefika hatua pana baadhi ya watu wamepewa dhamana ya kusimamia wafungwa, na mfungwa amefungwa. Na kufungwa, ndugu zangu, ni kufungwa tu, haijalishi umefanya kosa au haujafanya kosa. Pamoja na kwamba kuna wengine kweli wamefungwa, lakini makosa yao maskini ya Mungu wamesingiziwa, lakini wengine kusimama tu na misimamo yao wamejikuta wamefungwa magerezani, na wale waliopewa dhamana ya kuwasimamia wanawadhulumu haki zao. Maskini mfungwa anachakaa, mfungwa hana la kusema, na ukiwa umefungwa hauruhusiwi kuuliza swali wala hauruhusiwi kufanya nini nje na hapo. Wewe ni mbishi, wewe ni mkorofi, na virungu vitakuhusu. Ndugu zangu, anayefanya hivyo unafikiri ya Mungu yatamwacha salama? Jibu linakuja kwamba ya Mungu hayawezi kumwacha salama. Na ndiyo maana ninaeleza, baadhi ya wengine utaona ndoa zimewashinda, baadhi ya wengine utaona wamepata changamoto katika kuishi kwao. Utakuta watu wanagombana na mama zao, wanagombana na baba zao, wanagombana na familia zao. Lakini wengine inafika hatua mtoto anaamua kutoa sumu kwa familia nzima ili basi wafe tu, lakini wengi hawajui kufuatilia chanzo ilikuwa ni nini. Unakuta inafika hatua unapata mwanamke mzuri sana, lakini kuishi naye inakuwa ni tabu. Yaani mpaka unasema ni aheri nisingemfahamu kwenye maisha yangu. Kumbe maskini ni kwa sababu ya laana aliyenayo mwanamke huyo, au laana ulionayo wewe kutokana na wale walio asili yako na uzao wako walishatenda makosa ya kudhulumu watu wasio na hatia. Kwa mfano kama nilivyoweza kuzungumzia kudhulumu watoto yatima kiasi cha kuwadhulumu mpaka afya zao, ili wadhoofike, waonekane wamedhoofu, ili wewe uweze kupata riziki na upate misaada kupitia watoto hao. Kama ilivyo kwa hao wanaodhulumu wafungwa ambao wamefungwa, na wengine kama nilivyowaeleza wakiwa wamefungwa kwa makosa, na wengine wakiwa wamefungwa kwa kusingiziwa, lakini wengine wakiwa maskini hawajui hata ni kwa nini wako mle ndani. Lakini ndugu zao wanapowapelekea riziki zao, hata basi sabuni ya kuogea, yule aliyepewa dhamana anatamani sabuni ya mfungwa. Ana mshahara lakini anatamani sabuni ya mfungwa. Wale waliopewa dhamana, ndugu anapoleta sukari na mikate, anatamani mkate wa mfungwa, anatamani sukari ya mfungwa. Ndugu zangu, maisha tunayoishi ni maisha ambayo inabidi tujifunze ili tule mema ya nchi. Kamwe hautaweza kubarikiwa, hautaweza kupata utajiri utakaokuwa faida kwa upande wako ikiwa utakuwa unadhulumu watu wasiokuwa na hatia. Kamwe hautaweza kufanikisha mahitaji ya familia yako ikiwa wewe umepewa dhamana ya kusimamia wasiojiweza, umepewa dhamana ya kusimamia wahitaji, badala wewe ndiye uwatetee, wewe ndiye unayeendelea kudhulumu haki zao. Hakika adhabu yake wewe inaweza ikawa hata mara 10 ya wale ambao unawasimamia. Na ndiyo maana tumekuwa tukishauri kwa mwanajadi yeyote ambaye ameikubali jadi na endelea kujifunza katika jadi, yapo mengi sana ambayo inabidi ajiepushe nayo, yapo mengi sana inabidi ayatende kwa ajili ya kuendelea kuomba ridhaa ya msamaha kwa ya Mungu yanayotoa adhabu ili akaendelee kumsamehe. Kuna baadhi ya watu mnaishi na laana hizo, lakini maskini si ninyi mliofanya hivyo, lakini pengine kwa sababu ya tamaa ya mume wako, Mmejikuta mnakula vyakula vilivyokuwa haki ya mfungwa, mnakula riziki zilizokuwa haki ya yatima. Sasa wewe umejikuta nawe unapata watoto wanalaaniwa. Upo utaratibu wa kujiondoa katika laana na upo utaratibu wa kutoa ridhaa ya roho zilizoacha mwili ya Mungu yanayotoa adhabu na yakaweza kuondoa katika laana hiyo, na ukajikuta unamtupia laana yule yule aliyefanya hayo. Inawezekana, na ndio maana sisi kama viongozi wa kijadi tunasimama na mambo yanayofanana na hayo ili kuweza kuendelea kuwasaidia na kuendelea kuleta matumaini ya kuishi na kuiona dunia ni nzuri na dunia si mbaya kama mnavyofikiria. Ubaya wa dunia umefanywa na sisi wenyewe, viumbe waliotangulia kuishi kabla yetu ndio waliofanya ubaya katika kuishi kwetu, mpaka ikafika hatua watu wamejikuta wakiishi uongo, wakisali uongo, wakiomba uongo. Hata Mungu wanayeomba kwake wanaomba kwa Mungu asiye sahihi, Mungu asiye na uhalisia katika kuishi, na unakuta kwamba maombi yao maskini ya Mungu hayajibiwi. Lakini kumbe mchungaji jioni anakuja kwetu, anapokezwa nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu inayosimama kwa kila kiumbe kwa masharti maalum, lakini yeye anaenda kuwaambia yeye amepewa na Mungu, hali ya kuwa sisi ndio tumempatia. Ndio maana nikaeleza wale wote ambao mnafikia katika hizo hatua ya Mungu hayatawaacha salama. Toweni ukweli kama ulivyo. Nguvu mnazozitumia ni nguvu mlizopewa na asili, ni nguvu zilizotoka kwenye asili zenu, hamjapewa na Mungu. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Mungu hakutuumba tuteseke katika kuishi kwetu, lakini mateso yanayotupata yanatokana na kile ambacho kimesababishwa na maisha ambayo wengi wamekuwa wakiishi. Ndio maana unakuta mwingine anapata fedha zote zinaishia kwenye matatizo. Ukifuatilia kwa nini zinaishia kwenye matatizo, unagundua maskini ya Mungu kosa hana, lakini wale waliotangulia kuishi kabla yake waliwaingiza kwenye laana ambayo wao hawakujua kama ni laana, lakini unakuta wanaendelea kuishi hiyo laana na pasipo kujua. Akienda kuombewa, wale wanaomwombea wanamdanganya ni mizimu yenu ndiyo inafanya makosa, na unakuta anaidharau au anaikiuka mizimu yao, pamoja na ndoto ambazo amekuwa akipewa kila kukicha, zikimwelekeza ni kipi afanye, zikimwelekeza akasafishe kaburi ya babu yake, zikimwelekeza akasafishe kaburi ya mama yake, zikimwelekeza akasafishe kaburi ya bibi yake. Yeye hatii, kwa sababu alishaambiwa huko kwenye madhabahu ya dini kwamba mizimu yake ndio inayosababisha aweze kuingia kwenye hatua hiyo ya laana na mikosi inayoendelea kumzunguka. Kuna baadhi ya watu waliishi na wazazi wao pasipokuwa na mahusiano mazuri. Waliwatuhumu wazazi wao kutokana na kuto kuingia kwenye dini, wakawatuhumu uchawi, hali ya kuwa maskini hawakuwa wachawi. Na ikafika hatua wakatengana, familia zikatengana, na ikafika hatua wale waliopokea dini wakaamua kuwaacha wazazi wao. Wakasema, baba, mama, kwa kuwa ninyi mmekataa kupokea dini, kuanzia leo hii mimi kwetu siji. Na anapomwambia hivyo, mzazi anamwambia, mwanangu, mimi ninakuzidi umri, nimetangulia kuliona jua kabla yako, usiseme hivyo. Unaposema hivyo unajichulia. Anakwambia, kwa jina la Yesu aliye hai sitajichulia. Halafu baadaye anashangaa, anaingia kwenye dini, hata kale kafedha kadogo ambako alikuwa anategemea ndo kanampa kiburi ili kumshawishi baba yake na mama yake waingie kwenye dini, nako kanapotea, kanateketea. Kila kizaa mtoto anapata magonjwa ambayo inabidi aishi kwa kutibiwa ili hela iondoke tu, iondoke tu. Halafu fedha ikiisha anakuja kwetu sasa sisi kama wataalamu wa kijadi tunamuelewesha, tunamwambia roho, sasa wewe una makosa, uliwahi kutoa kauli si nzuri kwa upande wa wazazi wako. Anaanza kuuliza, mfalme umejuaje? Naambia ya, kwa sababu hicho ulichokuwa unakifanya, akili yako ilikutuma, ulikuwa wewe na baba yako na wazazi wako, lakini yapo ya Mungu yanayo taarifu ambayo ulikuwa nayo na yapo ya Mungu yanayoadhibu yalikuwa yakikusikia. Hivyo kinachostahiki kwa leo, sina dawa ya kukupa. Dawa yako, nenda ukampigie magoti baba yako na mama yako, nenda uwaambie, jamani, mimi ni mkosefu, nimekosea, naombeni ridhaa yenu, nisameheke, niondokane na changamoto za namna hii. Na endapo kama utatii ukaweza kufanya hivyo, uponyaji katika familia yako utakuwa umeanzia hapo.
Lakini kama utajifanya hapana, ndio wale utakaoona leo yuko kwenye makanisa fulani, kesho amebadilisha kanisa lingine, kesho kutwa na yeye akawa nabii akasimama na la kwake, kesho kutwa waumini wakamkimbia, baadaye akaamua kuuza vitu visivyo na faida, baadaye unashangaa ameishia mikononi mwa polisi na anafungwa. Lakini kumbe hayo yote anapelekewa na laana aliyoipata kutoka kwenye asili yake, laana aliyoipata kutoka kwa wazazi wake. Pamoja na kwamba walio wengi wanaofikia hizo hatua huwa wanaanza kupokea taarifa kwa njia ya ndoto. Anaelekezwa kabisa, ndugu, kuna jambo haliko sawa, kuna jambo hili na hili na hili na hili na hili na hili, hebu jitahidi liwe hivi. Lakini kwa kuwa alieleweshwa kwamba ndoto ni shetani, na endapo kama utaota ndoto unaambiwa jambo na ndugu zako walioacha mwili, yani bibi yako anakutokea kwenye ndoto, anakwambia wewe nenda ukaongee na wazazi wako umekosana nao, anakemea kwa sababu aliambiwa mtu akisha kufa basi hastahiki tena kuwa katika jamii. Basi hapo ndipo anaendelea kuyoyoma, na wengi wao wanajikuta nao wanaacha mwili katika mazingira hayo, na jawabu lake linakuwa ni baya na gumu katika kuishi kwao. Ndugu zangu wanajadi, najua wazi kwamba kuna baadhi ya wengi mpo hapa, lakini mnaishi katika laana, na kwa bahati mbaya hamkujua hizo laana mlizitoa wapi. Maana nimeshatoa dalili za laana. Dalili za laana ni vile ambapo unaweza ukapata fursa, lakini ile fursa hauwezi kuitumia. Unaweza ukapata kazi, lakini unapata kazi na mshahara unaingia, lakini kila mwisho wa mwezi mke anaugua, kila mwisho wa mwezi mtoto anaugua, kila mwisho wa mwezi, yani hujakaa sawa, unaambiwa na hili limejitokeza. Inafika hatua kila unapokaribia kupokea fedha, yani matatizo ni kama yanasikia. Yani ukishapokea tu pesa ukaiweka mkononi, unaanza kuona misukosuko inaanza, utaitwa msiba kijijini, utaitwa msiba wapi, utaitwa msiba wapi. Na inafika hatua unasema no, nikipokea mwezi huu mimi wakiita msiba kokote siendi. Yani hata waseme tuchange, bora nizime simu hata mwezi mzima, angalau na mimi kahela nikatumie. Yani umesema hivi unauma mwenyewe. Kwa hiyo inabidi kahela katumike tu. Inabidi fedha itumike tu. Maana wewe ndio jembe mtafutaji. Sasa ulijifanya utazima simu msiba nini? Hiyo ni laana. Fuatilia wapi ambapo mmekosea. Ndio maana tunakuwepo sisi viongozi wa kijadi kwa ajili ya kuulizwa yanayofanana na hayo, ili tukufafanulie ni jambo gani limekuwa kinyume katika kuishi kwako, ili uweze kurejea kuishi maisha halisi, maisha ambayo yalipangwa na Mungu muumba wetu tuweze kuyaishi. Kama nilivyoweza kueleza awali, Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha ni kwa sababu tumekiuka mema yetu, tumekiuka mema ya kuishi. Lakini dalili zingine kwa mtu ambaye anaona kabisa hapa nimelaaniwa ni pale ambapo unaweza ikafika hatua unavutia kurogwa. Yaani hata ukienda kijijini kwenu, yani wachawi kwanza wanaanza kukuangia wewe, na ikiwezekana wanakupa na mikosi. Na ukija pia huku mjini unakotafutia unamkuta bibi nyau naye kakusubiri, ukifika na kuroga wewe huyo huyo. Na inafika hatua mauzauza, ukienda chumba cha nyumbani kwenu unayakuta, ukija huku uliko panga nako mjini unayakuta. Inafika hatua majirani si huko kijijini hamuongei, unakuta majirani si huko mjini unakwenda kutafutia hamuongei, na baadaye unajikuta unashindwa sasa kujielewa, na wengi wa namna hiyo wanaendelea kukata tamaa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty,